Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ubora wa kazi, kazi ya Mungu hauna mwisho. Sikia hata upendo wake Mungu ni mkuu. Ubora wa kazi, kazi ya Mungu hauna mwisho. Sikia hata upendo wake Mungu ni mkuu. Ametupatia utashi, ufahamu navyo vipaji, tuvitumie, tumtumikie tungali tunazo nguvu. Ametupatia utashi, ufahamu navyo vipaji, tuvitumie, tumtumikie tungali tunazo nguvu. Basi mtu yeyote asiudharau ujana wako mpendwa, bali uwe kielelezo kwa jamii yako, uwamuone Yesu. Na hivyo basi, imba kwa akili, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu. Unapotembea, unapoamka, uimbe. Tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu. Mataifa yote, imba kwa akili, Tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu. Ewe mtoto, uimbe. Tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu. Ni heri kubaki kanisani kuliko kusagaa mitaani na vijiweni. Heri unayetumia muda kwake Yesu. Ni heri kubaki kanisani kuliko kusagaa mitaani na vijiweni. Heri unayetumia muda kwake Yesu. Ametupatia utashi, ufahamu navyo vipaji, tuvitumie, tumtumikie tungali tunazo nguvu. Ametupatia utashi, ufahamu navyo vipaji, tuvitumie, tumtumikie tungali tunazo nguvu. Basi mtu yeyote asiudharau ujana wako mpendwa, bali uwe kielelezo kwa Jamii yako wamuone Yesu.
Na hivyo basi, imba kwa akili,
Imba, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu.
Mataifa yote
Imba, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu.
Na hivyo basi,
Imba, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu. Imba,
imba kwa akili,
imba, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu. Imba, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu.
Usipoteze muda,
Imba, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu.
Ewe mtoto,
Imba, imba, tulitangaze jina lake, tungali bado tuna nguvu.
Acha tumwinue Mungu wetu kwa njia ya kuimba, tutumie talanta tulopewa na Bwana, watu wamwone Mwokozi. Acha tumwinue Mungu wetu kwa njia ya kuimba, tutumie talanta tulopewa na Bwana, watu wamwone Mwokozi. Mwinue Yesu kama nyoka wa shaba, watu wapate kupona. Mwinue Yesu kama nyoka wa shaba, watu wapate kupona. Japo dhoruba pepo zivume na bahari ichafuke, tusikate tamaa kumwinua Mkombozi. Rafiki, tusonge mbele, japo dhoruba pepo zivume na bahari ichafuke, tusikate tamaa kumwinua Mkombozi. Rafiki, tusonge mbele. Mwinue Yesu kama nyoka wa shaba, watu wapate kupona. Mwinue Yesu kama nyoka wapate kupona.
Leo Matendo ya Kanisa ipo kisiwa cha Bwiro wilayani Ukerewe, likiwa ni juma la ufungaji wa sikukuu za vibanda. Leo tupo hapa kwa ajili ya kufunga sikukuu za vibanda au makambi. Nyuma yangu hapa kuna kwaya kama unavyoiona. Kwaya hii ni kwaya ya Igara SDA kisiwani Bwiro. Baada ya kwaya hii kutuhudumia, atasimama mhubiri mkuu au mnenaji mkuu Pastor Benjamin Ngarawa Biha. Yeye ni katibu mkuu konferensi ya Mara. Baada ya kwaya hii kuimba, mhubiri atasimama. Endelea kubarikiwa, usiondoke.
Ulishawahi ndugu kutafakari, ni nani aliye nayo imani thabiti ambaye mbingu zinamthibitisha asimame kuonya ulimwengu? Imani isiyotikiswa na mamlaka, isiyoogopa majaribu, imani ishuhudiwayo na watu wote, imani ikubaliwayo na Mungu. Ni nani aliye tayari kuifunga historia? Awe ni miongoni mwa mashujaa hawa. Bwana ahitaji watu majasiri kama hao, wamuinue ulimwenguni, wasiojali masumbufu na vitisho ni mbele kuliinua jina la Yesu. Ni nani aliye tayari kuifunga historia? Awe ni miongoni mwa mashujaa hawa. Bwana ahitaji watu majasiri kama hao, wamuinue ulimwenguni, wasiojali masumbufu na vitisho ni mbele kuliinua jina la Yesu. Imani yake Daudi kwa Goliati, imani ya Ibrahim na mwanae Isaka, imani iliyojengwa kwa mwamba pekee, imani ambayo Mungu wetu sifa, imani yake Danieli pale Babeli, imani ya wakoma kwa jeshi la Washami, imani ya mitume kutetea kweli, imani isiyotikiswa wala kuyumba. Ni nani aliye tayari kuifunga historia? Awe ni miongoni mwa mashujaa hawa. Bwana ahitaji watu majasiri kama hao, wamuinue ulimwenguni, wasiojali masumbufu na vitisho ni mbele kuliinua jina la Yesu. Ni nani aliye tayari kuifunga historia? Awe ni miongoni mwa mashujaa.
Ni mbele kuliinua jina la Yesu. Ni nani aliye tayari kuifunga historia? Awe ni miongoni mwa mashujaa hawa. Bwana ahitaji watu majasiri kama hao, wamuinue ulimwenguni, wasiojali masumbufu na vitisho. Ni mbele kuliinua jina la Yesu.
Moto wetu wa makambi unasema makambi 2020 Bwiro, tumika, tumika, tumika. Bwana awabariki sana. Kwa nini Mungu anatafuta watumishi? Kwa nini Mungu anatafuta watumishi? Kwa sababu kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza, na hizo changamoto zinasababishwa na dhambi. Na kwa maana hiyo, katika shamba la Mungu na kanisa la Mungu, watu wake wametanga mbali, na ili kuwarudisha hao watu, Bwana anahitaji apate watumishi wanaofuata maelekezo ya Mungu, wanaofuata maagizo ya Mungu, watumike ili mbingu ziwainue juu, ziwainue na kuwaheshimu. Na hii ndio mada yetu ya leo. Karibuni tunapoanza kujifunza neno la Mungu. Kama ungependa kujua mada ya leo inasemaje, ni mtumishi aliyeshindwa kutumika. Semeni wote, mtumishi aliyeshindwa. Ukipenda unaweza ukasema mtumishi aliyeshindwa kuwajibika. Twende wote, mtumishi aliyeshindwa. Mwambie rafiki yako, wewe ni mtumishi wa sampuli gani? Unatumika ama umesinzia tu? Biblia niliyo nayo hapa inanipatia maelekezo ya watumishi, lakini kuna mtumishi mmoja ambaye tutamwangalia habari zake leo, na ili tufanye vizuri, ninaomba usome pamoja nami kitabu kile cha Waamuzi sura ya 2 na ule mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Tutakuwa na muda ambao sio mrefu sana, lakini pia sijui tutamaliza saa ngapi. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 11. Mbingu zinatoa taarifa hii: wana wa Israeli walifanya yaliyo namna gani? Wana wa Israeli walifanya yaliyo namna gani? Maovu mbele ya nini? Mbele za macho ya nani? Ya Bwana. Nao wakawatumikia Mabaali, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyowaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhabika. Fungu la 13, neno la Mungu linasema wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maashtoreti. Hao ni watu wa Mungu. Taifa la Mungu linafika mahala linamwacha Bwana, linamweka Mungu kando, linaacha mipango ya Mungu, linaacha utumishi wa Mungu, wanavutwa na miungu iliyowazunguka. Anza kufikiri kitu kinachokuzunguka katika maisha yako. Anza kufikiri mazingira yanayokuzunguka yakoje, mvuto wako uko kwa nani? Bwana akakasirika. Hasira ya Mungu huwa ni kali sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwenye rehema. Semeni amina. Hata kama hasira yake ikiwaka kama moshi wa tanuu, Bado rehema za Mungu zipo, na ndiyo maana hatujaangamia kwa sababu ya rehema zake. Bwana asifiwe sana. Bwana akatoa maelekezo. Bwana akatoa maelekezo yafuatayo. Ninaomba usikilize maelekezo ya Mungu katika maisha haya. Mungu alichokifanya kwa ajili ya watu wake ambao wamemwacha na wamegeuka upande, wamegeukia kitu kingine. Naomba usikilize vizuri. Katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 13, Biblia inasemaje? Tafadhali naomba usikilize kwa makini kila Mungu alichofanya. Waamuzi sura ya 13, naomba usikilize vizuri. Waamuzi sura ya 13, Bwana anatoa maelekezo nini kifanyike na nini kifanyike kwa taifa lake, naye anawashughulikia kama Bwana apendavyo. Sura ya 13, Biblia inatoa maelezo haya. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Hebu fikiria miaka 40, miaka 40 ni muda mrefu sana. Bwana amesihi, Bwana amebembeleza, Bwana ameita, lakini wana wa Israeli hawaitiki. Wamegeuka upande, wamegeukia mabaali, wamegeukia njia zao wenyewe. Bwana akaruhusu. Bwana akafanya namna gani? Bwana akaruhusu ili wavune kile walichopanda. Na waliporuhusiwa hivyo, Bwana akawatia mikononi mwa Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Miaka 40, rafiki, anza kufikiri wewe tangu ulipozaliwa leo hii una miaka mingapi? Toa 40 uone inabaki miaka mingapi. Utakubaliana na maandiko matakatifu ya kwamba miaka 40 sio muda mfupi. Lakini dhambi imedumu katika ulimwengu huu si chini ya miaka zaidi ya 6,000. Dhambi imekita mizizi katika ulimwengu huu miaka zaidi ya 6,000. Hebu fikiria, Mungu anaumia kiasi gani? Mungu anakasirika kiasi gani? Na rehema za Mungu zimezidi kutuvuta kwa kiasi gani? Zaidi ya miaka 6,000. Kati ya miaka 6,000 wewe una miaka mingapi? Na katika miaka hiyo, je, wewe ni mtumishi unayetumika? Ni mtumishi unayemtumikia Mungu, unayesikia sauti ya Mungu? Bwana alipoona hivyo, wana wa Israeli akawaacha kwanza ili wavune kile walichopanda, angalau wapate ufahamu wa kumkumbuka Mungu. Miaka 40. Ndani ya miaka 40 wakivuna ama wakilima mazao yao, kama ni ngano, kama ni shairi, wale Wafilisti wanasubiri mazao yakikomaa, sasa karibu yanavunwa, Wafilisti wanakuja wanavuna kila kitu, wana wa Israeli wanabaki kama walivyo. Shetani hana dogo, atakubembeleza, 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 lakini mazao ya kazi zako atachukua tu. Baada ya jambo hilo, bado tukiwa ile sura ya 14 sasa, sura ya 13, ninaomba nisome kuanzia fungu la pili. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, Nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Kwa nini? Sikiliza vizuri. Maana mtoto huyo atakuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Hapo tunaanza, mbingu zinatafuta mtumishi, mbingu zinatafuta mtumishi. Rehema za Mungu zimekumbuka. Mungu amewakumbuka wana wa Israeli. Miaka 40 imetosha. Kama wamejifunza, wamejifunza. Sasa Bwana anataka awarudishe, awatumie mkombozi, awatumie mtumishi. Lakini huyo mtumishi lazima awe wa sampuli ya tofauti kabisa. Kaichagua familia moja ya mzee Manoa, mkewe ni tasa, hazai, na dunia yote ya wakati huo inajua hivyo. Rafiki sikia, Mungu akitaka kukuokoa atatumia njia hata zile zisizowezekana. Bwana sifiwe. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Sikiliza, akamwambia Manoa, sikia, mke wako ni tasa. Akasema hilo nalifahamu vizuri, ila atachukua mimba na atazaa tena mtoto wa kiume. Lakini sikia Manoa na mke wako, msikie vizuri, mjihadhari, huyo mtoto mtakayemzaa ni wakifu kwa Bwana. Semeni wote wakfu. Ametengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Fanyeni haya, usije ukaonja kileo chochote. Shike mkono mwenzako muulize, bado unakunywa vileo? Maana we ni mnadhiri wa Mungu. Unaonja onja kidogo, unaonja, maana wengine wanasema kunywa kidogo tu haina shida. Halo? Anauliza, anamwambia yule mama, sikiliza mama, usinywe kileo chochote. Halafu tutakuwa na ishara moja kubwa. Hiyo ishara, wembe hautapita kichwani mwake. Labda nieleze kidogo juu ya jambo hilo. Hiyo ilikuwa ni ishara kwa enzi hizo, mtu akiweka nadhiri mwenyewe kwamba yeye ana nadhiri fulani kwa Mungu, alikuwa hanyoi nywele zake mpaka siku ya kumaliza nadhiri, ndipo anakwenda hekaluni, zile nywele zinanyolewa pale, zinachomwa moto pale madhabahuni. Kwa hiyo ukimwona mtu mwenye nywele nyingi mpaka huku chini, enzi zile, sio sasa, maana vya sasa navyo ni mambo mengine. Halo? Halo? Mtu anaweza kuwa amefuga nywele tu kwa kufuga tu, hana nadhiri yoyote. Lakini enzi za akina Manoa walijua, wakiona nywele sasa ni nyingi, hawe mwanaume au mwanamke, ni nyingi mno, hasa wa kiume, wanasema huyu ni mnadhiri wa Mungu, kuna agano ameweka na Mungu. Kila mtu ukipita wanajua mtumishi wa Mungu ana jambo kifuani mwake. Wewe una jambo gani moyoni mwako? Sema amina kama una jambo. Umemwekea nadhiri gani Mungu wako? Bwana sifiwe. Sasa akaambiwa hivi, mjihadhari, wembe usifanye nini? Ili mtoto atakapozaliwa ajitambue kwamba yeye ni tofauti na wengine, ana kazi, yeye ni special, ana utume maalum. Utumwa wa miaka 40 umetosha. Sikiliza, hayo yakaendelea. Mtoto akazaliwa, mtoto akazaliwa, mtoto akakua, mtoto akakua, lakini kukawa na aina fulani ya utofauti kwake. Li kijana likapanda juu, likapanda, Misuli imepanda vizuri, likitembea mpaka wewe unapenda. Hata watoto wenzake wakawa na Samsoni, Samsoni, Samsoni huyo. Semeni wote Samsoni, Samsoni huyo. Ai, kama kuna gogo hapo, likikamata gogo, likivuta, hata wazee wanasema lakini huyu mtoto ni wa sampuli gani? Mbona kama huyu mtoto yukoje? Ila wazazi wanamwambia, wewe ni mnadhiri wa nani? Wewe ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Mtoto akakuwa anajua hivyo. Alipofikisha miaka 20, wanaona umri unatosha sasa, aanze kazi ya ukombozi, aanze kutumika. Hapo ndipo mambo yakaanza kwenda ndivyo namna gani sivyo. Pale ambapo jamii inakutazama inaona huyu ameingia kanisani, amemwamini Yesu Kristo, amejifunza neno la Mungu, sasa amekomaa, anaweza akawa hata tishemasi. Ndipo mambo yanatokea, yanaenda ndivyo sivyo. Sikiliza hali ilikuwaje. Sikiliza mambo yalikuwaje. Waamuzi sura ya 14, wakati harakati ndipo zimeiva, likijana limepanda miaka 20. Samsoni akafanya kitu hapa. Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko wapi? Timna. Jamani, Timna tena, mmojawapo wa binti za watu gani? Hapo mpaseme vizuri, binti za watu gani? Na wao wamekula utumwa, wamenyooka miaka mingapi? 40. Wako chini ya watu gani? Na huyu ameandaliwa atumike chini ya mkono wa Mungu kuwaokoa wana wa Israeli, kuwatoa chini ya utumwa huo wa Wafilisti. Samsoni akateremka wapi? Timna. Jamani, simuseme Timna. Akateremka wapi? Timna. Timna yako ni ipi? Halo? Wewe huwa unakata kona unaenda wapi? Ukipiga kona unaenda Timna wapi? Naona mnacheka. Timna hiyo, Timna. Mwambie mwenzako Timna yako huwa ni wapi? Timna huko, Timna. Timna unatimuka, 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 halafu ukipiga kona, ukiinuka, unainuka, unainukia wapi? Timna. Sikiliza. Baada ya tukio hilo, sikiliza, ninakusomea lile fungu, ndio fungu la 3. Mashauri yakaanza. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zako zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa Wafilisti wapagani? Utaisoma Biblia yako vizuri jamani, semeni amina. Kwa Wafilisti wapagani. Samsoni akamwambia baba yake, munipatie namna gani huyo? Kwa maana anafanya namna gani? Ananipendeza sana sana. Timna. Swali linakuja, unaulizwa swali moja tu kwamba je, yale yanayokupendeza, yale yanayokupendeza yanampendeza Mungu katika maisha yako? Ni swali jepesi sana. Uvaaji wako, uvaaji wako, huo uvaaji wako, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, huo uvaaji wako hakuna naye kulaumu, ila huo uvaaji wako unampendeza Mungu?
wako mwanakambi ulioko hapa na wewe unasikiliza kutokea mbali huko uliko, tunakuombea Bwana akubariki. Je, mwenendo wako unaokupendeza, unaokuvutia, unampendeza Mungu? Huo mwenendo wako, matendo yako, misemo yako, kila kitu unachokifanya, hata unywaji wako, hata ulaji wako. Je, huo unywaji na ulaji wako unampendeza Mungu? Wazazi walijitahidi. Kijana, kaa hapa. Katika Israeli haifanyiki hivi. Wewe unajua kabisa ya kwamba sisi tumekaa chini ya utumwa wa hawa Wafilisti. Sasa wewe umetengwa na Mungu. Sio kutengwa kwa maana ya kukataliwa. Yaani wewe umekuwa selected na Bwana, umechaguliwa. Mungu akutumie, utumike, ulikomboa hili taifa lote, tuwe na uhuru, tuanze kumwabudu Mungu wetu. Unaenda Timna tena. Samsoni anasema mnipatie huyo, maana anafanya namna gani? Ananipendeza sana. Lakini naomba nisome maneno machache sana hapa. Kuna mambo mengi yaliyofanyika hapo. Wazazi wakati mwingine waliamua kusema haya, kile ulichoamua sasa tutakuruhusu, maana ndiyo mapenzi yako. Wakati mwingine wanasema mtoto akililia wembe unafanya namna gani? Kwa shingo upande tutafanyaje? Anayeoa ni wewe, na sisi tumefanya sehemu yetu kukueleza habari zote za Mungu, lakini inaonekana umekataa. Na kwa sababu hiyo basi sisi kama wazazi, ngoja tuone mwelekeo wako na mwisho wako utakuwaje. Lakini tambua kwamba kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kila mtu atavuna alichofanya namna gani, alichopanda. Samson anasema hayo yote ninayafahamu, ila mnipe huyo, ananipendeza sana. Anyway, mambo mengi yalifanyika hapo, mara walizunguka, mara Samson aliua simba hapo, maguvu mengi, hata simba hafurukuti. Yeye anafikiri zile nguvu ni zake binafsi, kumbe zile nguvu zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mpaka wakafika huko Timna, mazungumzo yakafanyika, kila kitu kikaeleweka vizuri. Amerudi huku, sijui ni kitendawili kikategwa, na akamweleza mchumba wake, maana Biblia inasema sasa ni mke wake, hiki kitendawili kiko hivi. Samsoni anaporudi, anapowauliza kitendawili kiko namna gani, nani anaweza kukifumbua? Wale wanaume wa Filisti wakajaribu, wakajaribu, wakashindwa. Lakini wakaona njia nzuri ni kumbana huyu binti, ambembeleze huyu Samsoni aweze. Samsoni akatoa yote ya moyoni. Binti akazunguka akamwambia, amesema hivi na hivi na hivi, ni asali inayotoka katika simba na hivi. Wakasema, wakaja wakategua. Samsoni akakabiliwa na mtihani wa kuwapatia mavazi 30 mapya. Samson alitoka tu hapa, alitoka, nguvu za Bwana zikaja juu yake, piga wanaume 30, akapiga hapo, mavazi akakusanya, akaweka hapo. Akasema huyu naye nguvu zake zikoje huyu? Akarudi nyumbani. Siku anarudi mara ya pili kuchukua mke, mke hayupo. Mke wameuza kwa mtu mwingine. Samson akakasirika. Naomba usikilize vizuri alichokifanya. Samson huyo kuna kitu alichokifanya hapa. Ndio.
Nadhani hilo nimeshalieleza vizuri. Swala la Samsoni kwa habari ya mavazi, kila kitu kimekaa vizuri, lakini naomba nikupeleke sura ya 15, mahali ambapo tunakwenda kufikia kiini cha mafundisho yetu. Anasema lakini ikawa baadaye, fungu la kwanza, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi, akasema nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kwamba umemchukia kabisa, basi nilimpa rafiki yako. Yaani kukawa na mazungumzo hapo. Samson akakasirika sana, mchumba wake amechukuliwa. Sasa sikiliza fungu la 4, naomba ulisome ulitafakari vizuri. Samsoni akaenda akakamata nini? Umewahi kujaribu eh? Hata kamoja tu eh? Sikiliza, Samsoni akaenda akakamata mbweha mia ngapi? 300. Kisha akafanya namna gani? Akatwaa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia. Kwa nini? Kwa mkia. Akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akawateketeza matita ya ngano hata na mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni mkwewe yule Mtimna. Unajua, Bwana akataka kujilipiza kisasi, akamwongoza Samsoni kwenye mapango. Anaingia ndani ya mapango, anaingia humo ndani, kuna mbweha watano, anakamata wote, analeta hapa, anafunga mkia na mkia, anawaambia kaeni hapa, na mbweha wanakaa hapo hapo. Anaingia huku mpaka mbweha 300, akawafunga wawili wawili mbweha. Hapo ni pesa ngapi hizo? 150. Chukua moto, weka kwenye mikia ya mbweha, halafu akawaruhusu nendeni sasa huko. Wakaingia katika mashamba, wakawasha moto, yani moto ukawaka, Wafilisti wakataharuki, mji mzima, mashamba yanawaka, yanawaka, yanaungua. Sasa wanajiuliza, jamani, hiki ni kitu gani hiki? Watasema huyu sio mwingine, huyu ni Samsoni ndiye amefanya hivi. Na hilo tukio lilikuwa na mambo makubwa mawili, naomba usikilize. La kwanza, Bwana alitaka kulipiza kisasi. Watu wake wamelima mashamba miaka 40 ya ngano, Wafilisti wanakuja, wanaiba, wanavuna. Watu wa Mungu wanabaki hawana kitu. Leo hii Bwana anaweka kisasi, mbweha wanachoma mashamba. Lakini fundisho la pili linakuja kwa Samsoni mwenyewe, ya kwamba Samsoni, sikia, wewe ni mtumishi wangu, lakini ukionywa huonyeki, ukielekezwa utume unaopaswa kutumika hutumiki, unachanganya na vya kwako. Siku moja Samsoni utakamatwa kama mbweha. Ndio lilikuwa fundisho la kwanza, liende kwa Wafilisti, kisasi cha Mungu. Jamani, semeni amina. Mumevuna mashamba ya watu wangu miaka 40. Leo hii mashamba yao yote na ngano sijui na shairi na mizabibu pyu, yote yakaungua moto. Bwana amelipiza kisasi. Lakini fundisho la pili ni kwako wewe mwenyewe Samsoni. Umeona, nimekuongoza kwenye mapango, ukawakamata mbweha, ukafunga mikia kwa mikia. Siku moja, hey, uko kurukaruka kwako, hayo makona unayopiga, Mara unateremka Timna, mara unapanda huku. Bwana, acha mtumishi, simama imara, tegemea neno la Mungu na Mungu umtumikie kwa uaminifu. Wewe unasema una nguvu, siku moja Samsoni utakamatwa kama mbweha. Nguo za haki uvae, aibu yako isionekane. Yawezekana macho yako yametoboka, huoni sawasawa neno la Mungu, huoni mambo ya Mungu. Ametujeruhi katika utunzaji wa Sabato. Mahala pake ameweka Sabato bandia. Ametujeruhi katika zaka na sadaka. Ametujeruhi katika ndoa zetu, ndugu zangu. Ameleta mikorogo na michanganyo. Mwanaume akipita huku, mwanamke anapita huku, anasema tutakutania huko baadaye. Ametujeruhi katika kusoma neno la Mungu. Hatusomi neno la Mungu. Ametutoboa macho. Usiseme maombi, maombi yenyewe ndiyo basi kabisa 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 kabisa. Ametujeruhi. Lakini Yesu anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Njoo ujifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu, nimekuja kwako,
Mchana wa leo, wewe ulioko hapa katika kituo hiki na wale ambao mnatupata huko mliko, tafadhali sana, shetani ametuzungusha katika mapito mengi, ametutembeza katika dhambi nyingi, lakini Yesu anasema, mwanangu, njoo nipe moyo wako. Wangapi mahali hapa waliopo hapa na wewe uliyeko huko, kama ni nyumbani, kama ni katika chombo cha usafiri, kama ni katika kituo chako cha biashara, mahali popote ulipo unaendelea kusikiliza ujumbe huu, Yesu anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Haijalishi umezunguka, umetanga mbali kama Samsoni, potelea mbali, askari ni askari tu, hata ukiwa uchi, Yesu anakupokea na anakuvika mavazi. Kama ndilo ombi lako, simama pamoja nami mchana wa leo. Oh, Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Sasa sikiliza maneno haya yafuatayo. Kuna mtu katika mkutano huu na huko unakosikiliza ulipo, anasema hata kama nimejeruhiwa na mwovu Ibilisi, hata kama nimeaibishwa na shetani, hata kama amenivua nguo, hata kama amenitoboa macho, oh, Yesu wangu anasema njoo kwangu mwanangu, bado ninakupenda, wewe ni askari wangu, nitakuvika nguo, nitakupatia dawa ya macho, utaona sawasawa, na wewe utaendelea kuwa mtumishi wangu. Kama kuna mtu anasema kuna mahala shetani alinijeruhi, lakini nasikia sauti kinong'ona ndani ya moyo wangu, ninahitaji kujitoa, ninahitaji kumwendea Yesu. Tafadhali rafiki, sogea hapa mbele, wachungaji watakuwa wanakupokea. Sogea hapa mbele. Kama upo rafiki, tembea uje. Naomba muwape nafasi watu wa Mungu wanapokuja. Karibuni, karibu sana, karibu sana, karibu rafiki, tembea, njoo mama, tembea. Wewe usijali majeraha ya mwovu Ibilisi. Yeye Yesu anasema mwanangu, njoo. Kambi la mwaka jana hadi kambi la mwaka huu, umeona kuna mapito mahala fulani, umejeruhiwa na mwovu Ibilisi, amekunyima hata muda wa kujifunza neno la Mungu, hata muda wa kuomba, hata muda wa kurudisha zaka na sadaka. Na leo unasema hapana, ninahitaji nguvu mpya kutoka kwa Yesu. Tembea uje hapa mbele. Waimbaji wanapoimba, hebu endelea, endelea, endelea kuja, endelea kuja. Oh, inapendeza sana, inapendeza. Naona binti zangu, naona akina mama, naona akina baba, naona watu wanakuja kwa Yesu, naona watu wanaleta mizigo yao kwa Yesu.
Njoni, njoni kwa Yesu. Karibu sana rafiki, karibu baba, karibu mama, karibu vijana. Oh, wapokee watu wa Mungu. Na wewe huko kwenye kituo, mahala ulipo, kama ni nyumbani, kama ni safarini, tafadhali sana ninakusihi, nenda uwasiliane na kiongozi yeyote wa kanisa la Waadventista wa Sabato mahali alipo jirani yako, umwambie mimi nimejiunga, nimejitoa, nimekuja kwa Yesu, nimesikiliza mahubiri kutoka kambi la mahubiri yakitokea kule wapi Bwiro, ninakuja kwako Yesu. Utapewa msaada, utapewa maelekezo. Bwana awabariki sana. Kimaliza, kumbuka hata waimbaji ambao wametoa huduma katika mkutano huu. Na mara baada ya hapo, mchungaji wetu na mhudumu wetu Nyakilele utauweka mkutano huu mikononi mwa Mungu. Hawa ni mashujaa. Hata kama kuna mishale wamepigwa, wamefanya hivi, lakini kwa kusimama kwao na kutembea mbele hapa, hili kundi wanahitaji kuvikwa nguo, mavazi ya haki, wanahitaji dawa ya macho, wasimame kama majemadari upande wa Yesu. Na utauombea mkutano wote huu, na ukumbuke hata wasikilizaji wetu wanaotupata mahali popote huko walipo. Wengi wamesimama wakiwa nyumbani kwao, na wengine wamepiga magoti wanaomba, maana wanajua majeraha walio nayo. Yesu awapokee huko huko waliko. Basi nawe utakuwa unaomba kimoyomoyo. Karibu kwa maombi.
Basi tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Asante kwa ajili ya neno lako lililotolewa na mtumishi wako. Asante kutukumbusha sisi ni wanadhiri wako Baba, na kwa neno hilo Baba kuonyesha jinsi ambavyo tumetangatanga sehemu mbalimbali, na leo unatuita ili turejee Baba. Shetani ametuvua mavazi ya haki na sasa tuko uchi. Tunaomba utuokoe, tunaomba utuponye, tunaomba tuanze upya kutembea katika mwaka mpya, mwaka wa makambi, tukiwa mikononi mwako. Wapendwa hawa wamekukimbilia. Wapo vijana hapo watatu wanaohitaji kubatizwa, wameamua wafanye ubatizo, wafanye agano kwa njia ya ubatizo. Baba, uwabatize tangu sasa, uwabariki pamoja na miji yao, uwabariki katika shughuli zote wanazozifanya, na kwa vile wamekukimbilia, waponye maradhi hata ya kimwili. Kila mmoja ambaye anafanya maamuzi hayo, huenda hakujitoa kuja mbele hapa, umbariki sana. Bariki mkutano mzima. Wakati mtumishi wako anapoendelea kuomba, utubariki sisi sote. Tunaomba kwa jina Yesu, amina.
Baba yetu na Mungu mkuu, mbingu ikiwa inatazama viwanja hivi, mkutano huu mkuu, jinsi tulivyosimama kila mmoja kwa miguu yake miwili, si watoto, si wanawake au jinsia ya kike, si wa kiume, si wakubwa wala si wadogo, wote tumekuwa tumenyang'anywa utukufu na tunatembea uchi. Leo askari Yesu jemedari uliyevuliwa uchi tena juu ya msalaba, damu iliyochuruzika imeokoe kila mmoja. Kila mmoja umeokolewa leo. Yesu akupe nguvu. Yesu utupe mavazi, utuvishe haki yako, na uturuhusu tupakwe dawa ya macho, Tumuone mwovu shetani na majanga yote aliyoyatenda katika dunia hii, kwamba tumefika kwenye msalaba palipo na ukombozi. Upenoni mwa kambi lako hili, katika kisiwa hiki cha Bwiro, kuna wengine wanapita barabarani pale, kuna wengine wako karibu na maji pale, kuna wengine wako katika majumba yao, wamesikia ujumbe huu. Kila mmoja alisikia ujumbe huu. Bwana umpe mguso wa mbinguni, naye kwa leo atoe maisha yake pale alipo. Wewe unamuona, sisi hatumuoni, lakini shika mkono wake, nyosha mkono wako Bwana aguse pindo la vazi lako ambao tumebubujika dhambi ya damu. Dhambi ikome, tuokolewe, tuoshwe. Na tutakapotoka hapa, namwombea mtumishi wako aliyehudumu abarikiwe. Wachungaji wote tubarikiwe. Vyombo hivi vya habari wabarikiwe. Na mwisho, siku moja, saa itakapofika, kengele ya mwisho ikilia, sote asije akaonekana ambaye hataona uso wako. Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu. Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu, ulimwengu umwone. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Mwinueni, mwinueni, mwinue juu. Yesu, kwa kuwa umeinuliwa juu, nasi leo mioyo yetu ifike kwenye msalaba. Tumesamehewa na kila moja atakaporudi, kama ni nyumbani, kama tuko bado kwenye kambi, utukumbatie. Majina yote yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kuwa umesikia na utatenda hata yale ambayo tukuomba. Twaomba katika jina lako Yesu, amen.